Mimi naitwa Abdul Nondo, pembezoni hapa nipo na afisa habari wetu anaitwa Merasco. Leo tumewaita kwa jambo mahususi kubwa sana. Tulizungumza kwamba leo tunazungumza vitu sita. Ni hoja sita kuhusu bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Mnakumbuka mara ya mwisho Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tulikutana hapa tarehe 23 Oktoba mwaka 2021 tukiwa tunazungumza changamoto za mikopo iliyotokea mwaka jana. Mnakumbuka yaliyotokea mwaka jana, bodi ya mikopo ilijinasibu imetoa fedha nyingi sana tofauti na mwaka 2020, kwa sababu mwaka 2020 bodi ya mikopo iliweza kutoa takriban fedha bilioni 400 kwa niaba ya kugharamia elimu ya juu. Mwaka 2021 bodi ya mikopo ikasema imeongeza, imetoa bilioni 570. Lakini katika hiyo bilioni 570 mwaka 2021 kuna wanafunzi ambao hela ya ada walilipiwa 400,000. Hela ya ada walilipiwa 400,000, ikiwa ada chuoni wanatakiwa kulipa shilingi milioni 2 mpaka milioni 3. Lakini kuna wanafunzi 90% hawakupewa fedha ya vitabu ambao wanapaswa kupewa shilingi 200,000 kwa mwaka. Lakini kuna wanafunzi wengine hawakupewa fedha ya vitendo, mafunzo kwa vitendo, ambao wanapaswa kupewa karibuni 560,000. Kwa haya yalitokea mwaka jana na tukazungumza changamoto za mwaka jana. Leo tumerudi kwenu tukiwa na hoja zingine sita, kwa sababu wanafunzi sasa hivi wanakwenda kumaliza mwaka wa masomo na wengine wanakwenda kuanza mwaka wa masomo mwezi wa 9. Kwa mwaka wa masomo unakuisha. Kwa hiyo Ngome ya Vijana, kama taratibu zetu, kama kawaida yetu, kila mwaka huwa tunachambua na tunatoa mapendekezo penye mapungufu, penye madhaifu, tunakosoa na tunashauri ili aweze kufanyiwa kazi. Hoja ya kwanza ambayo tunayo leo kati ya hoja sita ni ufinyu wa bajeti katika ugawaji wa mikopo. Hili ni jambo ambalo hata CAG mwenyewe halizungumza katika ripoti yake ya mwaka 2020-2021 kwamba ufinyu wa bajeti unapelekea wanafunzi wenye sifa kukosa mikopo. Na mwaka 2021 bodi walijinasibu wametoa fedha nyingi sana, karibuni bilioni 570, kwamba tofauti na mwaka 2020 ambapo walitoa bilioni 464. Lakini serikali inajinasibu kuongeza bajeti, lakini idadi ya wanafunzi wanaoomba mikopo inazidi maradufu kila mwaka. Mwaka 2021 wanafunzi wa mwaka wa kwanza walioomba mikopo ni wanafunzi 80,000. Na mwaka huu wanafunzi ambao wamemaliza ni takribani wanafunzi 98,000. Kwa hiyo mwaka huu wanafunzi ambao watakwenda kuomba mikopo ni zaidi ya wanafunzi 100,000 ukijumlisha na wanafunzi wa diploma. Kwa hiyo sisi ni jambo ambalo tumelizungumza ni kwamba tunapokwenda kupanga bajeti ya mwisho wa serikali, serikali iongeze fedha maradufu katika bodi ya mikopo ili kuondoa changamoto zilizotokea mwaka jana. Nimezungumza mwaka jana kuna wanafunzi ambao walipewa ada shilingi 400,000 kati ya milioni 2. Kuna wanafunzi walinyimwa fedha ya mafunzo kwa vitendo. Kuna wanafunzi asilimia karibuni 90 hawakupewa fedha ya special faculty. Kwa hizi changamoto ni changamoto ambazo hatutaki zijirudie mwaka huu, kwa sababu bodi ya mikopo inasema imepata fedha nyingi, walioomba wanakuwa wengi. Kwa hiyo ili kila mtu apate, bodi inatoa kidogo kidogo. Kwa hiyo huyu ada yake ni milioni 4 au milioni 3 au milioni 2, bodi ya mikopo inampa 400,000. Hiyo ilitokea mwaka jana, hatutaki mwaka huu ijitokeze. Kwa hiyo mapendekezo yetu katika swala hili la upungufu wa fedha, upungufu wa bajeti, tunaiomba serikali iongeze fedha bodi ya mikopo. Lakini bodi ya mikopo igawe fedha kulingana na utaratibu. Mwanafunzi ambaye anapewa ada aangaliwe. Huwezi kumpa mwanafunzi ada 400,000 ukamlipia 400,000 ikiwa ada yake ya chuo ni milioni 3. Unakuwa hujamsaidia kitu. Lakini fedha ya mafunzo kwa vitendo, wanafunzi 90% walinyimwa. Fedha ya books and stationery ambao wanapaswa kupewa shilingi 200,000 kwa mwaka, wanafunzi 90% walinyimwa mwaka jana.
Kwa hili ni jambo ambalo tunataka bodi, makosa yaliyojitokeza mwaka 2021 yasijitokeze katika mwaka wa masomo 2022 2023. Hoja ya pili katika hoja sita za bodi ya mikopo ni ujanja uliotumika katika kufuta tozo ya 6% ya ongezeko la thamani ya mkopo, inaitwa value retention fee na penalty ya 10%. Hili ni swala ambalo kwa muda mrefu Ngome ya Vijana tumekuwa tukilisemea kwamba serikali ifute tozo ya value retention fee ya 6%, na tumekuwa tukilisemea serikali ifute penalty ya 10%. Mnakumbuka tarehe 1 Mei 2021, siku ya wafanyakazi Mei Mosi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisimama akatamka kwamba amefuta tozo ya value retention fee, tozo ya ongezeko la thamani ya mkopo. Lakini pia tarehe 4 mwezi Mei mwaka 2021, Waziri Ndalichako alisimama bungeni akasema amefuta penalty ya 10%. Sasa kila mtu tunajua kwamba imefutwa, tozo imefuta, value retention fee imefutwa, penalty imefutwa, lakini sivyo hivyo tunavyofahamu. Haijafutwa. Haijafutwa kwa nini? Ukisoma marekebisho, ukisoma sheria ya fedha ya mwaka 2021 ambayo ilifanya mabadiliko ilifanya marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo sura namba 178 kifungu cha 7 kifungu kidogo cha pili kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2021, ile tozo ya 6% haijaondolewa wala ile penalty ya 10% haijaondolewa. Rais alitamka kufuta, waziri bungeni alisimama kusema anafuta ile penalty ya 10%, lakini sivyo. Ukisoma sheria ya fedha ya mwaka 2021 namna ilivyowekwa na Ngome ya Vijana, tumefanya uchunguzi wetu na tafiti yetu kisheria, tumegundua kuna changamoto ya maneno yaliyotumika kwenye sheria hii. Ni sheria ya fedha ya mwaka 2021. Ukisoma katika hii sheria kuanzia kifungu cha 17, 18, kifungu cha 17 na 18 imesema the Loans Board Act has been amended to restrain the Higher Education Student Loans Board to impose retention fee or any other fee, charges, penalty or payment on repayment of the student loan owed by student beneficiary without approval of the Minister of Education in consultations with the minister responsible for finance. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii tozo haijafutwa. Kilichofanywa kwenye sheria ya Finance Act ya mwaka 2021, Finance Act, sheria hii iliizuia bodi kwamba bodi hairuhusiwi kutoza value retention fee, penalty au tozo zozote bila idhini au kibali kutoka kwa waziri wa elimu, ambaye waziri wa elimu baada ya kushauriana na waziri wa fedha. Hii sio kufuta. Rais alitamka kufuta. Tulitarajia bill ambayo ingepelekwa bungeni, ile annual finance bill, ingetakiwa kufuta. Marekebisho yaliyofanywa yangetakiwa kufuta, lakini marekebisho yaliyofanywa hawajafuta tozo, yameizuia bodi isitozi mpaka itakapopata idhini ya waziri wa elimu. Sasa ina maana gani? Ina maana hii kwamba sisi tunajua rais amefuta, lakini sheria inampa mamlaka waziri kuirudisha atakapotoa kibali kwa bodi ya mikopo. Ina maana ya kwamba kuna siku ataingia rais mwingine, atatoa mamlaka kwa waziri, waziri kuiamrisha bodi iendelee kutoza value retention fee na hii penalty. Au mbali na hapo, huko mbele baadaye waziri ama serikali inaweza ikabadilisha maamuzi yake, waziri akatoa idhini tu au tamko kuiambia bodi kwamba bodi tozeni. Ama kwa sheria hii bodi inaweza ikaomba idhini kwa wizara, tunaomba tuendelee kutoza penalty ya 10% na hii tozo ya ongezeko wa thamani value retention fee 6%. Bodi wakiomba tu kwa wizara, kwa sheria hii Finance Act ya mwaka 2021, wizara ikitoa approval, bodi tozeni, bodi wanatoza. Kwa hiyo ile kauli ya waziri rais amefuta tozo ya 6% haikutekelezeka kwa mujibu wa sheria. Ile kauli ya kwamba waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako aliyekuwa waziri amefuta ile penalty ya 10% kwa sheria hii ile penalty haijafutwa. Kwa hiyo mapendekezo yetu sisi ni yapi? Pendekezo letu la kwanza, tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu ipeleke mswada wa mabadiliko ya sheria ya bodi ya mikopo bungeni, ibadilishwe, ifanyiwe marekebisho sheria. Sheria itamke mule kwamba bodi imezuiwa kutoza tozo ya 6% ama tozo zingine bila kuweka kipengele cha mpaka ruhusa ama kibali cha waziri. Yaani tuondoe hicho kipengele cha discretion ya waziri kutoa approval bodi kutoza. Hilo ni jambo muhimu sana tulipenda kulizungumza kama hoja yetu ya pili kuhusu bodi ya mikopo elimu ya juu. Kwa tunaiomba serikali ifanye hivyo kupitia Wizara ya Elimu. Hoja yetu namba tatu. Hoja yetu namba tatu ni bodi ya mikopo inaibia wanufaika. Bodi ya mikopo inaibia wanufaika, wadaiwa, inaibia. Kumbe kwa nini nasema inaibia? Na yenyewe inajua inaiba, inachukua fedha kinyume na sheria na taratibu. Ukisoma hii sheria Finance Act ya mwaka 2021, sheria hii inaikataza bodi kutoza tozo zozote bila kibali cha waziri. Bodi ya mikopo kuna tozo inaitwa Loans Administration Fee, ambayo ni tozo anatozwa mdaiwa wa mkopo, anakatwa 1%. Tozo hii inatumiwa na bodi, kwa mujibu wao wanasema wanaitumia tozo hii kwa shughuli za bodi, yani Loans Board Operation. Kwa mdaiwa anakatwa 1%. Lakini mbali na kujiuliza mengine, bodi ni taasisi tendaji ama executive agency ya serikali. Bodi ya mikopo inapewa fedha, inatengewa fedha na serikali kwa niaba ya kujiendesha. Kwa nini bodi ya mikopo itoze wadaiwa fedha kwa niaba ya kujiendesha yenyewe ikiwa kuna support ambayo inatengwa na wizara kwa niaba ya bodi? Lakini mbali na hapo, sheria hii ambayo nimeisoma, ukisoma sheria hii kifungu cha 17 na 18, hii Finance Act ya mwaka 2021 inakataza bodi ya mikopo kutoza tozo yeyote bila kibali cha waziri. Tozo hii imepitishwa rasmi, yani sheria hii imepitishwa rasmi tarehe 30 Juni mwaka 2021. Kwa kuanzia tarehe 30 Juni mwaka 2021, baada ya sheria kupita, bodi ya mikopo hawakupaswa kutoza tozo yeyote mpaka hii loans administration fee kwa mujibu wa sheria, mpaka waombe kibali kutoka kwa Wizara ya Elimu. Kwa taarifa za ndani ambazo sisi tunazo, Wizara ya Elimu haijawahi kutoa kibali kwa bodi ya mikopo kuendelea kutoza loans administration fee. Kwa kuanzia tarehe 30 Juni 2021, bodi ya mikopo imekuwa ikikata wadaiwa loans administration fee kimakosa. Na hii ni moja ya loans statement ya mwanafunzi ambayo ukionesha mara ya mwisho 2022 hapa mara ya mwisho kukatwa, amekatwa hii loans administration fee. Kwa hiyo ni jambo ambalo bodi ya mikopo hawapaswi kulifanya na ni jambo ambalo wanalifanya kimakosa, kwa sababu ni tozo ambayo kisheria imekataza bodi ya mikopo isitoze. Pendekezo letu katika swala hili la tatu, bodi ya mikopo iheshimu sheria. Wote waliokatwa tozo ya loans administration fee warejeshewe fedha zao. Lakini tunaiomba Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu iingilie kati, kwa sababu bodi ya mikopo imeshindwa kuheshimu sheria ya fedha. Sheria ya fedha hii imeshindwa kuiheshimu. Inaikataza bodi, lakini bodi wanafanya. Hoja yetu ya nne. Hoja yetu ya nne katika swala hili la bodi ya mikopo kuelekea kumaliza mwaka wa fedha na mwaka wa elimu kwa wanafunzi ni kuhusu kuongezwa kwa fedha ya kujikimu kwa wanafunzi wanaopata mikopo. Nyie tunajua kwamba gharama za maisha zimepanda, vitu vimepanda bei. Wanafunzi ambaye anapata mkopo, kuna fedha ya kujikimu inaitwa meals and accommodation, fedha ya kujikimu, fedha ya chakula na malazi, ambao wanafunzi ambao wanapata mkopo wanapewa kwa siku 8,500. Kwa siku 60 wanapewa shilingi 510,000. Hii 8,500 ilifikiwa kupewa kwa sababu mwanzo walikuwa wanapewa shilingi 7,500. Ilipofika mwaka 2014, bodi ya mikopo kupitia Wizara ya Elimu kupitia bodi ya mikopo wakafanya tafiti yao. Wakagundua katika tafiti kwamba kutokana na gharama za maisha kipindi hicho mwaka 2014 mwanafunzi huyu anapaswa apewe kuanzia 8,000 mpaka 8,500 kulingana na gharama za maisha. Kwa hiyo wanafunzi, serikali ikaamua mwaka 2014 kutoa 8,500 kwa wanafunzi. Na tafiti hii inapaswa kufanywa kila baada ya miaka miwili. Tafiti inapaswa kufanywa gharama za maisha kupanda na fedha 8,500 anayopokea mwanafunzi. Sasa angalia, tangu 2014 mpaka leo 2022 hakujawahi kufanywa tafiti yoyote ya kiasi cha fedha ambacho anapokea mwanafunzi 8,500 na gharama za maisha. Nyie mnajua hii 8,500 mwanafunzi hii ndiyo anaitumia kwenye kulipa kodi ya hostel ama chumba anachopanga, ndio anaitumia kunywa chai, ndio anaitumia kula asubuhi, mchana, ndio anatumia kula usiku, ndio anaitumia kwenye nauli, 8,500. Lakini leo ukija kuangalia gharama za maisha zimepanda, vyakula vimepanda bei, nauli zimepanda bei. Kwa hiyo gharama za maisha zimepanda, huku kiasi cha mwanafunzi anachopaswa kupewa, hii anachopaswa kupewa 8,500 anaendelea kupewa ile ile tangu mwaka 2014. Pendekezo letu katika swala hili, serikali iongeze kiasi cha fedha kwa wanafunzi. Kwa pendekezo letu sisi Ngome ya Vijana, serikali iongeze 9,500 mpaka 10,000 ili kuenda sambamba na kupanda kwa gharama za maisha. Lakini pendekezo letu lingine katika swala hili ni bodi ya mikopo ifanye tafiti sasa ili kugundua na kujua kwamba mwanafunzi anapaswa aongezewe kiasi gani kulingana na kupanda kwa gharama za maisha. Hilo swala letu la nne. Hoja yetu ya tano. Hoja yetu ya tano. Serikali imetoa ruhusa kwa benki ya NMB mwaka huu kukopesha wanafunzi kwa riba. Ukisoma hotuba ya waziri wa elimu Profesa Mkenda, ukianzia hotuba mwaka huu mwaka 2022, ukianzia ukurasa wa 98, Aya ya 113 na aya ya 114. Waziri anasema wamekubaliana na benki ya NMB, benki ya NMB itenge bilioni 200 ili kuweza kukopesha wanafunzi wa diploma na wanafunzi yani stashahada na wanafunzi wa postgraduate, yani wanafunzi wa umahiri. Sisi hili bodi ukiwasikiliza wanasema ni njia nyingine ya chanzo cha mapato ambayo wanasaidia wanafunzi kupata mkopo. Kwetu sisi hili jambo tunalipinga sana, kwa sababu kinachofanyika ni ubidhaishaji wa elimu. Yaani kwa Kiingereza tunasema commoditizations of education. Serikali inafanya elimu kuwa bidhaa, sio huduma. Swala la huduma katika utolewaji wa elimu ni swala la serikali, inapaswa kutoa kama huduma. Serikali kuikabidhi NMB kutoa mkopo kwa wanafunzi kwa riba ni serikali kujivua majukumu yake ya kuharamikia elimu kwa wanafunzi, kwa sababu bodi ya mikopo inakopesha si kwa riba. Serikali inataka NMB ikopeshe wanafunzi kwa riba. Ni jambo ambalo ngome ya vijana ACT Wazalendo tunalipinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala hili tukilifumbia macho, kesho serikali inakwenda kujivua kabisa. Hata bodi ya mikopo ambayo inakopesha wanafunzi leo, kesho itasema tumeacha kukopesha, tunakaribisha benki zije zikopeshe wanafunzi kwa riba. Hilo jambo kalizungumzia Profesa Mkenda kwenye bajeti yake hii hapa. Hii ni bajeti ya Profesa Mkenda. Ukisoma kurasa ya 98 aya ya 113 na aya ya 114, amezungumza kwamba benki ya NMB imekubaliana na wizara iweze kukopesha wanafunzi kwa riba. Swala hili tunalipinga. Sasa ukiuliza serikali, serikali inasema oh, sisi hatuna hela, kwa hiyo tunatafuta vyanzo vya kuweza kugharamikia elimu. Ndugu zangu waandishi wa habari, ACT Wazalendo kwenye ilani yetu mwaka 2020 tulionyesha wapi serikali inapaswa kupata fedha ya kuweza kugharamikia elimu. Na hii ni jambo tunaishauri serikali, kama haina vyanzo vya fedha, sisi tunaishauri chanzo cha fedha. Kuna tozo ambayo serikali inatoza inaitwa Skills Development Levy, yani tozo ya kuongeza ujuzi. Tozo hii ya kuongeza ujuzi inatozwa na serikali kwa waajiri wa sekta binafsi, yani waajiri wa sekta binafsi, kwa sababu anawaajiriwa ambao labda waligharamikiwa na serikali. Kwa hiyo kuna tozo mwajiri wa sekta binafsi anatozwa, inaitwa Skills Development Levy. Anatozwa 4% ya gharama na mapato na mishahara ambayo analipa wafanyakazi wake katika ofisi. Sisi tulipendekeza katika ilani yetu, kama tungeongoza hii nchi, tulikuwa tunatoa mikopo kwa wanafunzi wote, na kuhusu sijui chakula na malazi tulikuwa tunatoa free. Na hili serikali inaweza, kwa sababu sisi tuliahidi kupanua wigo wa makusanyo wa hii tozo, tukisema kwamba hii tozo tutakuwa hatuitozi kwa waajiri wa sekta binafsi tu, hadi waajiri wa sekta za umma watapaswa kukatwa hii tozo, ambao kama waajiri wa sekta wa umma pia wakikatwa hii tozo, serikali itakuwa na uwezo wa kukusanya kwa mwaka shilingi bilioni 470. Na kama wigo shughuli za kiuchumi wigo ukipanuliwa vizuri, serikali inaweza ikakusanya zaidi ya bilioni 470. Hizi ni fedha ambazo zinatosha kabisa, sio kuiambia NMB itoe ikopesha wanafunzi kwa riba, sio kunyima wanafunzi hela ya ada milioni 3 unawapa 400,000.
Sio wanafunzi wenye sifa unawanyima mkopo. Fedha hii ingeweza kufanya wanafunzi wote ambao wanaomba mkopo kupewa mkopo wote. Fedha hii ingeweza kufanya na mapato mengine, hata elimu kwa ngazi ya chuo kikuu kutolewa free. Ni pendekezo, bahati mbaya ndio hivyo. Kama serikali haitaki kutekeleza, ina maana mpaka ACT itakapokuja kuchukua hii nchi, hili tutalitekeleza tena kwa moyo wote. Hoja yetu ya tano. Hoja yetu ya sita, hii ilikuwa ya tano. Hoja yetu ya sita A, ni mifumo ya bodi ya mikopo inaongezea madeni wadaiwa. Kwa nini nasema hivi? Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, kwa sababu mara zote sisi ndio pioneer wa masuala ya mikopo elimu ya juu. Yaani jumuiya ya vijana ambao ni pioneer wa masuala ya mikopo elimu ya juu Tanzania ni Ngome ya Vijana ACT Wazalendo. Sisi tulipata malalamiko kutoka kwa wadaiwa kwamba Nondo, tusemeeni, sisi tunamaliza deni. Baada ya kumaliza deni, salary slip inaandikwa kwamba deni lako umemaliza, maana unapolipa unaonyeshwa umekatwa shilingi ngapi na umeonyeshwa kwenye balance ya salary slip yako unadaiwa kiasi gani. Watu wanalalamika kwamba watakapomaliza deni lao wanaongezewa deni lingine. Nilipata watu watatu ambao walikuwa na fact na ushahidi kwamba wamemaliza deni lakini wameongezewa deni. Tukawasiliana na bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo wakasema mifumo yenu ndio inafanya wadaiwa waongezewe deni. Kwa nini msirekebishe mifumo yenu? Nitatoa mfano wa mtu mmoja. Naomba. Huu ni ushahidi wa mtu mmoja. Hizi ni salary slip. Hizi zote ni salary slip za mtu. Salary slip alipomaliza deni, salary slip ambapo hakukatwa, mwezi ambao hakukatwa, salary slip ya mwezi ambao aliongezewa deni. Hizi na zote hizi tumeshawapa bodi, hawajatatua hii tatizo. Hii ni salary slip ya Novemba, kwa sababu huyu mtu alianza kukatwa deni lake mwaka 2014. Alikuwa na deni la milioni 12. 2014 akaanza kukatwa, ndio alianzaga kazi huko. Ilipofika 2021 Novemba akawa mmaliza deni. Na hii salary slip ukisoma hapa hazard, manake hapa kwenye balance hakuna kitu, manake deni lilikuwa limeisha. Hela aliyokatwa hii 120,000 ambao akawa amemaliza deni. Hii ni tarehe 30 Novemba 2021. Complete kabisa, akawa amemaliza deni hili hapa. Hii ni salary slip ya tarehe 31 Desemba 2021. Ukiangalia hapa hata hesabu yenyewe hauioni kwa sababu alikuwa hakatwi, deni aishamaliza. Ndio maana hata ukiangalia katika hii makato CWT, PSSF, Pay as you earn, NMB, sijui nini, huoni hazards kwa sababu haishamaliza deni. Ilivyokuja Januari 2022, hii hapa Januari tarehe 31 2022, unaona kuna mkeka hapa umerudi. Hazard mnaiona imerudi hapa. Amekatwa 141,000, alafu deni kaekewa 1,351,000. Bodi. Na jambo hili tukawaambia, mimi nimewasiliana na bodi, nimewaambia kuhusu hili, mpaka leo hawajatatua. Wanasema oh, kuna mifumo yetu sijui alisema mifumo yetu na mifumo ya hazina hatujaiunganisha, ndio maana. Kwa hiyo mifumo yenu ndio inafanya watu kukatwa katwa hela. Mifumo yenu ndio inafanya watu kuongezewa madeni. Mifumo yenu ndio inafanya watu kuwapa madeni ambayo hayapo. Huu tunaita ni wizi.
Mifumo haili hela. Na tuambie wao mifumo inatafuna hela. Pendekezo letu katika swala hili. Moja, tunaiomba bodi ya mikopo ifanye uhakiki wa watu wote ambao wamemaliza madeni yao lakini wameongezewa madeni kwa sababu ya changamoto ya mifumo yao. Ifanye uhakiki. Na baada ya kufanya uhakiki, madeni yao yalipwe. Yalipwe. Mfano kama huyu mtu bado anamkata, deni lake lishaisha lakini bado anakatwa. Lakini atafanyaje? Hana namna. Aishalalamika bodi, anamjibu mifumo. Aishatuambia sisi na sisi tumeambia bodi amejibu mifumo. Sasa kwa jambo hili, kwa sababu bodi amekataa kutatua hili tatizo, sisi kama Ngome tutaiandikia barua Wizara ya Elimu na nakala tutapeleka kwa Rais Ikulu, ili wajue bodi ya mikopo mifumo yao inatafuna hela za watu. Lakini pendekezo letu la pili, bodi ya mikopo imalize mchakato wake wa kuunganisha mfumo wa mikopo na mfumo wa mishahara wa serikali ili kuondoa changamoto hii. So bodi ya mikopo kuna mfumo wao wa muda mrefu hawajaunganishaga, unaitwa Integrated Loan Management System, ILMS, hawajaunganisha mpaka leo. Sasa kwa sababu ya kuchelewa kuunganisha, wanasema mifumo, mifumo, mifumo. Deni la salary slip sio sawa na deni ambalo tunalo sisi. Hai! Yaani deni lako la salary slip ile ambalo unalipa sio lenyewe. Lenyewe ndio bodi. Sasa kwa nini nilipe vitu viwili tofauti? Yaani nyie bodi muwe na deni langu lingine, salary slip itamke deni lingine. Ile deni la salary slip limetoka wapi? Na deni ambalo bodi wanalo limetoka wapi? Mambo ambayo kwa kweli yanaumiza sana. Sasa sisi kama jumuiya ya kupigania vijana wenzetu Tanzania, tunaitaka bodi ya mikopo itatue changamoto hizi. Hoja yetu ya 6B ambayo ndio hoja ya mwisho, serikali ipunguze makato ya 15% ya kiwango cha marejesho ya mwezi. Kwa mwezi mdaiwa anakatwa makato mengi sana. Yaani nikikuonesha kwa mfano wa hii salary slip ya ndugu yangu, kuna makato ya CWT, kuna makato ya PSSF, kuna makato pay as in, kuna makato mengine wamekopa NMB, CRDB huko mabenki mengine, kuna makato ya NHIF. Ni makato yote ambayo yanakatwa kuna mshahara mmoja wa mdaiwa au mwajiriwa. Sasa bodi ya mikopo mwaka 2016 ilibadilisha sheria yake kupitia bodi ya bunge ilibadilisha sheria yake. Serikali ilipeleka mswada, bunge wakabadilisha sheria. Mwaka 2016 sheria ilibadilishwa ya bodi ya mikopo, wakaongeza kiwango cha makato kutoka 8% mpaka 15%. Kiwango cha makato ya 15% ni kikubwa mno, kinafanya mdaiwa abaki na kiwango kidogo sana cha fedha mkononi. Sisi pendekezo letu katika hili, na hii imekuwa ni kilio chetu cha muda mrefu sana Ngome ya Vijana, serikali ipunguze kiwango cha makato kutoka 15% turudi kwenye 8% au chini zaidi. Wao hoja yao bodi wanasema oh, kuna watu wanataka wamalize deni lao haraka haraka. Haijakatazwa. Pelekeni mswada wa sheria. Mtu ambaye anataka amalize deni haraka haraka mwekee uhuru kwamba anayetaka kutozwa zaidi ya 8% aandike barua bodi, yeye atozwe zaidi ya 8%. Atozwe 15, atozwe 20%, atozwe 30% ili amalize deni lake haraka. Lakini kwa makato ya kawaida ya wadaiwa wengine wakati 8% au chini zaidi au 7%, ili huyu mdaiwa abaki na kiwango cha fedha baada ya mshahara wake kukatwa, kuliko sasa hivi ambapo fedha yote inachukuliwa. Kwa haya ni mambo ya msingi sana ambayo tuliona tuwaite na tuyawasilishe kwenu.
Kwa sababu mmekuwa wadau wetu wakubwa sana. Mambo ya msingi, masuala ya watu, masuala ya wanafunzi, masuala ya vijana wenzetu, ngome ya vijana tumekuwa mstari wa mbele kusemea na kupigia kelele, kushauri na kukosoa, na tutaendelea hivyo. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa nafasi yenu, kwa muda wenu, kwa kujitoa kwenu. Mungu awabariki sana. Haya ambayo nimewasilisha, tutaiandikia barua Wizara ya Elimu, na nakala tutapeleka ofisi ya Rais Ikulu, na nakala tutapeleka bodi ya mikopo, ili changamoto zote ambazo tumeziaddress hizi zisiishie juu juu, ziwepo kama document, wapokee kama rekodi kwamba tuliwahi kuzungumza na tuliwahi kuandikia barua kuwashauri rasmi. Tutafanya hivyo kama ngome ya vijana ACT Wazalendo.